Chikala opo chikala mwelaka.
Kuluvi.
Kuluvi. Huyu binti atakuwa mgeni hapa katika hichi kijiji, maana sijawahi kumuona kabla, ila Tana mimi Watanile nisimjue kweli mtu akiingia katika hii mbaya, nitajua tu lazima. Ila kanchanganya. Kuluvi.
Kuluvi.
Umeamka salama?
Tunamshukuru Mungu.
Inshallah. Huyu bwana mkubwa Mtiba yupo kweli?
Mtiba yupo.
Sawa, basi naomba unisemeshee.
Mtiba. We Mtiba.
Naam.
Unahitajika huko.
Kuluvi.
Kuluvi bwana Mtiba.
Umeamka salama?
Salama sijui ni.
Sisi tunamshukuru Mungu. Karibu.
Asante. Nimekuja na jambo langu, nahitaji msaada.
Tukae pembeni.
Sawa.
Tana, karibu sana.
Asante bwana Mtiba. Sitochoka kupiga kelele na wala sitochoka kukusumbua. Nia yangu na makusudio yangu, nahitaji nguvu.
Bwana Tana Watanile.
Naam.
Kila siku unahitaji nguvu wewe. Hivi akili yako inafanya kazi wewe? Kila siku unahitaji nguvu wewe. Kila wakati unahitaji nguvu wewe. Inatakiwa uwe makini sana.
Naomba unisamehe bwana Mtiba, lakini tambua kwamba nafanya kazi na ninahitaji hata nguvu ya ziada.
Sawa, lakini uwe makini. Kwa vile wewe ni kijana wangu, nitakusaidia. Lakini sio kwa leo. Wewe nenda, kesho mapema njoo. Na hakikisha utakapokuja uje na uzi wa sanda.
Uzi wa sanda?
Ndio.
Basi sawa. Chochote utachoniambia niko tayari kufanya.
Karibu.
Haya, asante. Haya, niache niende.
Haya, sawa.
Haya mama, mimi ndo natoka.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Hakikisha ile dawa unaipika kwa wakati, kwa sababu majukumu ni mengi na mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Mama.
Naam.
Nakumbuka toka na miaka 10, kila siku swali langu ni hili hili. Vipi kuhusu babangu? Babangu ni nani? Babangu ni yupi? Babangu yuko wapi?
Kwa nini unaniuliza swali hilo kila siku mwanangu? Na nimekwambia babako ameniachia ukiwa wewe ni mdogo sana.
Mama, lazima mimi swali nikuulize. Kila siku naona unanichenga chenga tu mama.
Hakika Mwenyezi Mungu hamfichi mtu mnafiki wala muongo. Kama babako yupo, ipo siku utamuona tu.
Sawa, ila mama.
Sasa hii migomba mbegu yake nzuri, lakini nashangaa mpaka saa hizi siku zote hizo. Itakuwa yule hajaniletea mtwike. Mimi nimwambia niletee mtwike. Unafahamu? Na kwa nini palilia tu?
Wewe kikofia? Wewe kikofia?
Yes, hapo mkuu. Mkuu. Kulfi.
Hilo ndo tatizo lako. Sio kulfi, kulvi.
Mkuu. Kulvi.
Kulvi. Ehem. We bwana, sasa taarifa zinaingia humu katika hichi kijiji, mbona mimi sipati?
Mkuu, taarifa gani tena hizo? Mimi sijasikia.
Watu wanaingia katika kijiji sipati taarifa. Kwa nini?
Mkuu, Ina maana kumbe kwenye kijiji hichi Kikofia mimi kuna taarifa zinatendeka au kuna vitu vinaingia mimi sijui.
Kwa hiyo uchawi wako ufanye kazi au?
Mkuu, mimi uchawi wangu unafanya kazi, lakini nashangaa tu taarifa imeingia. Taarifa gani mpya tena mkuu?
Huko nilipotoka nimekutana na binti ni mzuri.
Wacha wewe.
Amejazia nyama zote. Ana nywele kama mkungu wa ndizi.
Rastamani hizo.
Nataka kufahamu yule binti anaishi wapi?
Mkuu, hilo swala limefika kwangu mimi na hakuna kinachoharibika. Si unajua mimi sina kazi mbovu mkuu. Nikipita ile moja kwa moja mimi namnasa na kuletea taarifa mpya.
Kwa hiyo unataka kuniambia uchawi wako haufanyi kazi?
Siku nyingine niongezee uchawi uchawi kidogo.
Kikofia.
Naam.
Kwa akili yako hiyo ya kipuuzi puuzi, siwezi kukuongezea nguvu kwa haraka. Kwa sababu upuuzi mwingi unaofanya. Naomba ufanye nilichokuambia. Nataka kufahamu huyu binti anaishi wapi?
Mkuu.
Hebu sogea kwanza hapo.
Eh?
Sogea.
Oh.
Fanye.
Mkuu utaniua.
Kulfi.
Toba. Mkuu.
Naomba ufanye hiyo kazi niliyokupa mara moja. Nijue huyu binti anakaa wapi, anaishi wapi kabla jua halijazama hili.
Okay. Mkuu. Jua bado lipo. Sasa mimi nitajitahidi nikakufuatilia hizo taarifa.
Na hii midizi yako mbona haizai?
Yule naye kaniletea mbegu mbaya, inataka nitoe sasa hii. Saa nyingine hapa midizi ndio utakuta midizi na zaembe.
Sasa wewe bwana fanya hivyo nilivyokuambia.
Tena nilikuwa nakata hapa.
Haya, mimi naenda. Naomba yani jua lisizame nipate taarifa za yule.
Jua halizami. Mimi nitakuletea taarifa. Yaani ninavyojua mimi taarifa zinaingia sijui Kikofia mimi. Na mtoto huyu kama kaingia. Hey, kama hizi taarifa za kweli itabidi nikamfuate kwanza mimi, afu ndo nifikishie.
Mke wangu, mimi ndo natoka tena.
Kwa hiyo ndo usubiri hata chai.
Nitakunywa nikirudi bondeni. Nawahi kuchimba zile dawa.
Sawa, usichelewe basi.
Vipi, naona leo umerauka sana shambani. Kwema?
Nilisahau mzigo wangu jana, ndio maana nimerauka mapema shambani leo.
Basi sawa kama ni hivyo. Acha nikutakie muda mwema.
Na kwako pia.
Haya, haya.
Yaani afadhali nilipokuona, afu mtoto unaonekana ni mzuri tena mzuri sana. Unajua? Yaani ningekupata mtoto kama wewe mimi, nikose nini tena Kikofia mimi? Eh? Yaani mpaka kule bondeni mazao yote mimi nakupa. Sijui nini ukitaka nini mimi nakupa. Sijui ukitaka mimi nakupa. Sasa tusipoteze muda sana, si unajua tena ile muda sio rafiki. Si unajua mimi nakupenda. Yaani nikiwa na wewe, mambo yangu yani Kikofia mimi, mambo yangu yote yako yani fresh fresh, si unajua tena. Yaani nikikupata kama wewe, mimi naishi tu fresh tu. Yaani hata yale mazao kule bondeni, mimi nakuvunia tu kukupa. Unifahamu?
Wewe Kikofia.
Ha?
Wewe ndio umekuwa mwanamume wa kutongoza wake za watu, au sio?
Umefika muda hapa?
Hem, nisikilize. Mimi kusikia yote ulikuwa unaongea. Wewe ufahamu kama yule mke wangu?
Nilikuwa namfahamisha njia, si unajua hapa hajui njia, akapotea hapo, anakuwa anachomea kwa huko bondeni, akaona hana.
Sikia Kikofia. Maswala kucheza na mke wangu itakuja kukufanya kitu kibaya. Cheza na mimi, usicheze na mke wangu.
Sema vipi?
Umesikia ninavyokuambia wewe? Nitakufanyia, ushasikia?
Wewe kumbe unijui wewe.
Kwa nani anaitwa Mikwala, usio?
Sasa mimi kwa vipi? Wewe kumbe unijui vizuri.
Habari za kucheza na mke wangu.
Oya, nitakufanyia kitu.
Afu usiniambie hivyo wewe. Wewe unashika na mke wangu afu unaniletea maneno yako pumbavu pumbavu hapa.
Nitakuonesha wewe.
Wewe. Twende nyumbani.
Vipi?
Mkuu, nimepigwa.
Umepigwa?
Tena kanipiga sana yule. Kaniumiza huu moto mpaka yaani miguu tu kana mbele, yaani moto kanitengua tengua humu.
Sasa mbona unakuwa boya boya sana? Kwani wewe nimekupa uchawi huo utumie kwa kazi gani? Sasa unakuoneaje watu wa shamba wa shamba tu wasioeleweka katika hichi kijiji?
Yaani mimi nimemkuta kakaa na mkewe. Sasa mimi nilikuwa namuelewesha njia, kaja kanipiga mingumi, kanipiga mingumi, kanipiga kaniumiza, yani hapa ndipo naona tafrani. Niongezee japo uchawi basi mkuu.
Hebu njoo, sogea. Sogea. Hiki kichwa. Sasa sikia. Huo niliokupa huo uchawi, kautumie kumkomesha yule bwana.
Ah, kumbe nikamuoneshe.
Eh.
Sasa mkuu, sikiliza, mimi siendi kumnyoosha. Mimi naenda kumtwanga.
Mtwange tena, ikiwezekana hata ukimuua mimi fresh tu.
Naenda mimi.
Nenda baba. Ah. Kemeenda. Kemeshakuwa nako kakubwa haka. Sasa hawa vijana wanaenda kuimprove sasa, kuwa mahodari katika kazi zangu. Na yule mwingine yule naye nitamuongezea kidogo ka nguvu, ile kofia aache kuivaa ile kama mgambo, anakuwa kama mgambo. Hapa sasa mambo burudani. Aya, watu tu shwa shwa, kijiji chote kitakuwa himaya yetu. Yayu. Ah.
Mke wangu. Mbona hapa sasa kuna kitu gani unasubiria?
Hapana mume wangu, tumekuja kupumzika tu hapa.
Sasa mke wangu, umekosa sehemu zote za kukaa mpaka uje hapa?
Kwani kuna tatizo mimi kukaa hapa?
Au kuna mtu unamsubiri maeneo haya?
Hapana mume wangu, hakuna mtu namsubiri hapa.
Unajua kiasi gani unanipa wasiwasi mke wangu?
Hapana mume wangu, mimi nimekaa tu hapa nimepumzika.
Basi inuka tuende nyumbani.
Sawa mume wangu.
Ila mimi sipenda katika mazingira kama haya. Si unaona ulivyochafuka?
Vipi, mbona unashtuka? Yaani hapa bado kabisa ndo kwanza vitu vinataka kuanza. Eh? Raha.